Dada Martha, karibu sana kutoka Manyara.
Asante.
Umetusikia wapi?
TikTok.
TikTok. Jamani, wadada wa TikTok inabidi muongee nao.
Labda watumie TikTok. Na tuongee nao vizuri haswa.
Inabidi muongee nao sana. Karibu. We nini kimekuvutia kwetu Dada Martha?
Nimevutiwa tu na jinsi mnavyosimamia usalama wa watu. Na kisha bosi na wafanyakazi wana usalama. Kwa sababu kazi nyingine unaweza kuogopa kwenda kufanya, tegemeana haumfahamu mtu. Kwa mara nyingi nilikuwa naangalia mara nyingi muda mrefu sana nilikuwa naangalia.
Muda mrefu sana umekuwa unaangalia vipindi vyetu.
Ndio, hata kutafuta nilitafuta muda mrefu kama miezi mingapi iliyopita. Nikanyamaza kwanza.
Lakini vipindi vyetu umekuwa unavifuatilia.
Ndio. Kwa hiyo nikawa naelewa jinsi
tunavyofanya kazi.
Ndio.
Kwa hiyo hicho ndio kikakuvuta.
Kikanivutia. Kwa hiyo nikaona na mimi naweza nikapata fursa.
Manyara ni nyumbani? Au ulikuwa unafanya kazi?
Nilikuwa nafanya kazi Iringa.
Iringa. Kazi gani?
Ndani.
Kazi za ndani. Iringa lini ulikuwa unafanya kule?
Hata kipindi natafuta nilikuwa nipo Iringa.
Au ulikuwa uko Iringa na uko kazini?
Ndio, nimetoka Iringa nyumbani nimekaa mwezi mmoja tu.
Ukaja hapa. Iringa ulikuwa unalipwa shilingi ngapi?
60,000.
60,000. Kwa hiyo pia mishahara yetu ilikuvutia.
Ndio.
Na ndio kikubwa. Yeye anashindwa kuwa direct, lakini itakuwa alivyokuwa anafuatilia pamoja na usalama. Of course tunazingatia sana usalama wa hawa wadada pamoja na mabosi ambao tunawapeleka. Lakini sana mishahara yetu jamani inasababisha wao wenyewe waone kwamba hii ni sehemu sahihi. Kwa hiyo sio mishahara tu, nadhani pia unafuatilia kwamba sisi taratibu zetu tunataka watu wachapa kazi. Hiyo 150,000 usione tu kafikiri ni ya mchezo unavyokuja kupata. Ni lazima uitolee jasho, lazima ufanye kazi.
Na ndio maana wenzenu hao wa TikTok wanaona mimi nawakandamiza wadada. Umeelewa? Kinachopelekea waone na wakandamiza wadada ni kwa sababu sisi sio tu mishahara ni mizuri, lakini sisi pia tunataka mfanye kazi nzuri. Mfanye kazi vizuri, muwasikilize mabosi wenu, kwa sababu si mnataka hela. Kama hamtaki hela, nyie mtalipwa tu hizo 50,000 huko mtaani, 40,000, bado kuna watu wanalipwa 30,000, yani unashangaa.
30,000 mpaka
Kwa hiyo ukienda kule labda huhitaji kupambana sana, lakini huku ili muweze kupata hizo hela nyingi, na nyie mjifunze upambanaji. Umsikilize bosi wako bila kiburi na wala kusema huyu bosi ana roho mbaya, umeona? Kama dada Akila hapo alisema bosi anaweza akawa na samaki wake akamwambia nipikie hiyo samaki. Sawa. Usione kwamba huyu bosi ana mchoyo, ana roho mbaya. Hapana, sisi tunataka mfanye kazi kiprofessional. Kwa mfano ukienda hotelini kula, yule anayekuhudumia haji anakuja kukaa na wewe mle wote chakula ulichoagiza. Hapana, sisi tunataka tuwe kama mahotelini.
Hapana.
Yaani unampa uhuru bosi wako. Chochote anachotaka, anachojisikia kula, anaweza kula. Na wewe usijisikie vibaya kwamba mbona amekula peke yake. Kwa sababu anakulipa hela zako nyingi tu. Sasa kama mshahara wa serikali ni 60,000 kazi za ndani, hiyo ulikuwa unalipwa. Sisi hapa ni 150,000, zaidi ya mara mbili ya mshahara wa serikali. Sasa kwa nini usimpe mtu uhuru wake nyumbani kwake akakaa vizuri?
Yaani ni mara mbili na robo kabisa.
Kwa nini usimpe mtu? Kwa hiyo sisi, yani siri yetu ni kwamba tunataka tuwape mabosi uhuru ambao wanaupata mahotelini. Akienda hotelini pale ataagiza vyovyote anavyotaka, wala mhudumu tena, mhudumu anakuja kumuuliza vipi bosi? Umeenjoy chakula? Unajisikiaje?
Kujua.
Kuna kitu gani unahitaji? Ndio maana tunawafundisha. Ukija kwenye masomo yetu kuna customer care, namna ya kumbembeleza bosi wako. Yule bosi wako ni mteja. Sio unaenda unatumwa, unavimbisha mdomo, unanyoosha midomo. Hayo mambo huko hamna. Sijui mnaelewa ule ufanyaji kazi wa kizamani hapa sisi marufuku. Ndio maana mnaweza kuona kuna hiyo mishahara. Kwa hiyo msivutwe tu na mishahara, mvutwe pia na staili ya ufanyaji wa kazi ya Wadada Center, kwamba hii ni namna ya kuhudumia kwa customer care, kwa kuwa na mindset sahihi kwamba huyu ni bosi wangu, alimradi hakunyimi chakula, kwa sababu hawa mabosi wetu ni watu wenye uwezo, si ndio? Kuna vyakula vingi ambavyo vitakuwepo. Sasa haimaanishi wewe yani ule sahani moja na yeye, yani kila anachogusa na wewe uguse. Basi utakunywa na pombe zake, waini zake, sijui Wengine wanabia, basi na wewe utataka kunywa. Sasa kama kuna vitu ambavyo yeye anatumia wewe utumii, kwa nini wewe unataka kila kitu anachotumia utumie? Wewe unatakiwa ubaki tu kwa ile basic kwamba kuna chakula. Either wengine wanasema hatuli kiporo, hapana. Sisi wenyewe hapa tunaishi kwa viporo, kama hapa sijui tuna muda gani hatujapika vitu fresh. Tuna mafriji jamani, kazi ya friji ni kuhifadhi vyakula, si ndio? Usiseme mimi sili kiporo, bosi wako anakuambia nipikie kitu fulani. Lakini kuna vyakula vingine kwenye friji ambavyo unaweza kula ukasema mimi ananipa viporo, yeye anapika chakula fresh. Huo ni Uswahili. Sijui unaelewa eh? Huo ni nini? Uswahili. Wewe sasa hivi kama alivyosema dada Boke, kuna kipindi ambacho unasema najitoa kufanya kazi fulani. Kwa hiyo kama unaenda kwenye hii kazi, unatakiwa ujue namna ya kuishi ukiwa kwenye hii kazi. Hauendi kuishi kama uko nyumbani kwa babako na mamako, wala huendi kuishi kama vile uko kwako. Unaenda kuishi chini ya mamlaka ya mtu, si ndio? Kwa hiyo unatakiwa ufanye kazi zako, uwe professional, ili hata yeye aseme kweli nalipa hii hela nyingi, lakini wadada wanaotoka kituo hiki ni wadada wanaojitambua. Kwa hiyo zile training tunazowapa kimsingi zile ndio hela zenu. Tunavyoelekeza namna ya kuishi na mabosi wenu, tunavyowaelekeza namna ya kufanya majukumu yao yale ya mapishi, kukaa na watoto, si ndio, pamoja na usafi. Zile ndio pesa zenu. Na tukasema kabisa ukiweza kumaster vizuri ni rahisi kutoka traditional ukawa smart, na ukatoka smart ukawa professional. Umeelewa jinsi utakavyo master yale masomo ambayo tunawaelekeza. Sasa hayo sisi tutajua kadiri tunavyoendelea kufuatilia unapokuwa kazini, na sisi tunapata feedback. Vipi dada Martha anaendeleaje, dada Boke anaendeleaje? Hizo sisi kwetu tunakupa max kwamba huyu dada anajielewa, anajitambua, yale tuliyomuelekeza anayafanyia kazi au yaliingilia sikio hili akatokea sikio hili akaenda. Lakini ikiwa hivyo, maana yake ni rahisi kukuondoa kwenye mradi wetu. Sababu sisi mabosi wetu tumewaahidi usipopata huduma nzuri kwa dada, sisi tutakubadilishia dada. Kwa nini? Kwa sababu analipa hela nyingi. Si ndio jamani? Umeelewa dada Martha? Tulikuwa tunakazia hapo kwako na kwa wadada wengine wanaotusikiliza. Msikimbilie tu mishahara ukafurahia. Angalia pia upande wa kazi.
Naona wanakuja kutusumbua.
Sisi
Mtu akija hapa amekimbilia tu mshahara, ndo wao wakikaa miezi mingapi kazini Wanaanza kusumbua, wanaondoka, wakirudi TikTok ndo hao hao unajua.
wanaanza kusumbua.
Wanaotoka kazini ndo wanarudi kule TikTok wanaanza kucomment vitu vya ajabu.
Wanaanza kuongea ujinga. Nyinyi mnapendelea mabosi. Si nini? Mna roho mbaya.
Kumbe ni kwamba Ameiona 150,000 akaitamani au 300,000 akaitamani, alafu anashindwa kuifanyia kazi hiyo hela.
Alafu anashindwa kwenda kuifanyia kazi.
Hamna vya bure, yani havipo. Havipo kabisa. Yaani kama ambavyo umeiona 150,000 ukaitamani, basi inabidi ukija pia uzitamani hizo kazi na taratibu zetu na kanuni.
Kabisa.
Yaani lazima uzifanye.
Umeelewa dada Martha?
Ndiyo.
Na hiyo tunakwambia kwa ajili ya kukusaidia. Sio kwamba tunawatisha. In fact tunawasaidia. Hii ni shule ambayo na uhakika labda huko ulikopita hujafundishwa. Sisi tuna utofauti mkubwa sana kwenye, tunamshukuru Mungu ametupa fikra za tofauti. Yeah, tunawaza tofauti, ndio maana tuna mishahara tofauti. Kwanza hicho kitu natakiwa ukielewe, si ndio?
Kabisa.
Tungekuwa tunawaza sawa na wengine, sasa hivi tungekuwa tu tuko kwenye 60,000, 50,000, si mnawaza wote sawa, lakini sisi tumethubutu kuwaza tofauti. Kwa hiyo kwenye kuwaza tofauti ni pamoja na mishahara yenu, lakini pamoja na utendaji wenu wa kazi, na sisi pia tunawaza tofauti eneo hilo. Kwa hiyo wewe ili uweze kupata hizo hela vizuri, make sure unawaza na sisi, yale tunayokuelekeza kafanye, yale ndio yanayokufanya upate hizo hela. Ukiyazingatia utaishi vizuri sana. Na we mwenyewe kwanza utakuwa mtu wa kazi. Sijui unaelewa? Maana moja ya kampeni kubwa ambayo mimi najitahidi sana kuifanya ni wanawake watoke kwenye mfumo wa utegemezi, kukimbilia kuolewa, kukimbilia wanaume. Kwanza sijawauliza mna watoto. Una mtoto Boke?
Hapana.
Wewe una wewe?
Hapana.
Hapana. Sasa wengine wanakuja hapa tayari wako hoi. Washakimbilia wanaume, washazalishwa, washatelekezwa, mambo ni mengi. Kwa hiyo wewe ni wako hoi.
Amechoka.
Lakini sisi hapa tunajitahidi sana kuwasaidia wabadilishe fikra. Kabla hujakimbilia majukumu, ujiandae kukabiliana nayo. Kwa sababu unapoenda kuanza mahusiano, maana yake unajua kitakachozaliwa, si ndio jamani? Si ndio?
Ndio.
Ukianzisha mahusiano lazima ujue kuna mtoto atakuja, na mtoto akija unaongeza majukumu. Sasa wewe mwenyewe hujaweza kujitunza, alafu tena unaenda kuongeza majukumu.
Kwa hiyo hiyo ndio moja kati ya kampeni kubwa sana ambayo naifanya, na imani kutakuwa kuna mabadiliko makubwa sana. Toka nimeanza kufanya hivi na kuzungumzia hivi, na imani wako wadada ambao watakuwa
wamekuwa transformed.
Yeah, kwamba hawezi kukubali kukimbilia kuzaa kabla hajajenga maisha yake.
Sana, yani umebadilisha fikra za wengi sana.
Yeah, kwa hiyo ndio hivyo jamani, tunawaza tofauti kwenye kila sekta.
Na ndio maana na sisi wakija hapa lazima uulizwe. Tunaona ameulizwa malengo yake ni yapi, yani kwa sababu tunataka sana tunawasaidia wenye malengo. Yaani hatuwezi, ndio maana dada yote anayepita hapa anaulizwa, mpango wako ni upi, malengo yako ni yapi? Ili kwamba tujue kabisa tupo na mtu ambaye yuko focused, mwanamke ambaye anajitambua, amekuja hapa sio tu kufanya kazi, lakini ipo sehemu anahitaji kwenda, kama ambavyo madam hapa amesema muda ule. Hamna mtu ambaye anataka kufanya kazi za ndani tu akafanya miaka yote, kama ambavyo yeye alifanya, baadaye akamwaga bosi wake akaenda kuanzisha maisha yake.
Ambayo sasa huko tulikotoka miaka ya nyuma, wadada ambao walikuwa wanaanziaga kazi za nyumbani walikuwa wanakaa huko mpaka wanaolewa, alafu wanaona sifa. Hata mabosi wao wanawasifia ujinga na upumbavu.
Nimekaa naye miaka 15.
Nimekaa naye mpaka nimemuozesha. Huo ni ujinga. Yaani unatoka kutegemea kwa bosi wako, maana hiyo mishahara yenyewe wanayolipwa ni midogo sana. Kwa hiyo unakuta kihela unacholipwa ni kidogo. Labda wachache wenye utu sana mabosi waliwajengea wadada. Yaani amechukua hela zake za ziada akaenda kumjengea kwao, lakini sio kwamba mshahara wake ule ulikuwa unatosha.
Unajitosheleza.
No. Labda tu aliamua kuona kwa kweli huyu kanilelea watoto wangu wote, watoto mpaka wameoa. Yaani kuna wadada wamelea watoto wadogo, wale watoto wamekua, wameoa, wako mle mle. Kwa hiyo mimi hicho kitu nikasema hakiko sawa. Hizi kazi za ndani tuzitumie kama daraja, na sisi Mungu ametupa uwezo kusoma, sio lazima twende kwenye hii mifumo ya kawaida. Sisi kama unajua kusoma na kuandika, kwa sababu wadada wengi wameishia la saba. Kama inavyoitwa shule ya msingi ni nzuri, unao msingi tayari, unajua kusoma na kuandika. Elimu zingine unaweza kujiendeleza. Sasa wanakimbiliaga tu kujiendeleza cherehani. Wadada wa kazi sio wana nini na cherehani na saluni. Jiendeleze kwenye vitu vingine vikubwa zaidi. Kwa hiyo mimi kazi yangu ni kuwasaidia wawaze nje ya box. Yaani tusibaki pale pale. Dada ya kazi akijiendeleza ni kicherehani, akitoka kicherehani ni saluni. Yaani wanazunguka hapo hapo. Na hiyo cherehani yenyewe wanaenda kufanya ule ufundi wa kizamani ule. Ule ufundi wa fundi nani? John au nani? Yaani mafundi wale wanaoshona wanapinda pinda kanga. Siku hizi nani anavaa kanga? Mpaka usubiri mtu aje apinde kanga ni leo. Ziko shughuli nyingi ambazo unaweza kuzifanya. Kwa hiyo nafikiri kwa upande wangu sasa kazi kubwa nilionayo ni kuleta mageuzi makubwa kwenye hii sekta ya kazi za ndani, kwamba zinaweza ni kazi nzuri za kuanzia maisha, watu wakapata mitaji yao na wakaenda kujiendeleza na wakaanzisha biashara kubwa kabisa kupitia hizi kazi za ndani. Na mimi ni mfano, sababu kazi kubwa nimeifanya. Kuna watu wengi nimetransform maisha yao. Unajua watu wanafikiri kufanikiwa sana lazima uwe na vitu vya kuonyesha, like majumba, magari. Hivyo vitu vyote saa nyingine ni upepo tu. Kikubwa ni roho za watu. Umewezaje kutransform maisha ya watu? Mimi hiyo kwangu ndio success. Umesave watu wangapi? To me hiyo ndio success, kwamba Mungu ametupa amri kubwa mbili, kumpenda Mungu na kuwapenda watu. Kwa hiyo unapokuwa hapa duniani, kama unafanya kazi yoyote ile, biashara yoyote, maanake unahudumia watu. Kuwapenda watu ni kuwafanyia watu kazi, ni kuwahudumia watu vizuri. Kama nyinyi mnavyokuja hapa, si tunawahudumia jamani. Na wewe unavyokwenda kule kazini unaenda kuwahudumia, kuihudumia ile familia. Na ndio maana unapaswa kuifanya kumpenda Mungu na kuipenda ile familia, ili Mungu akubariki, akufungulie milango. Sijui unaelewa? Yeah, kwa hiyo tusiendelee kubaki tu na zile fikra za zamani kwamba kazi za ndani ni kazi za watu walioshindwa maisha. Sio kweli.
Si ndio hata Petro alivyoulizwa na Yesu zaidi ya mara tatu kwamba je, wanipenda? Akaambiwa chunga kondoo wangu.
Umeona?
Maana wanipenda, lisha kondoo wangu, yaani kutumika, kuwatumikia
watu. Umeona? Kwa hiyo na imani dada nani? Boke na Martha.
Ndio.
Mmeelewa vizuri sisi culture yetu au utamaduni wetu. Ingawaje mmekuja mmevutwa na hela, lakini na sisi kazi yetu ni kuwabadilisha sasa muweze kuendana na utamaduni wa kwenda kutumikia watu bila kulalamika kuona unanyanyaswa. Kunyanyaswa kwetu ni kupigwa. Ukikutana na bosi anakupiga au anakutukana matusi Hapo ndio unyanyasaji. Au kama kuna mabosi wa kiume anakushika bila ridhaa yako, unyanyasaji wa kingono, hizo kabisa hatutolerate.
Unyanyasaji wa kingono,
Hizo hatufumbii macho. Lakini kufanya kazi hii za kupika, umepika vibaya ukasemwa, umefanya usafi vibaya, umefua vibaya, watoto unashindwa kuwahudumia vizuri, hizo kazi lazima unyoke nazo, zifanyike vizuri. Si tumeelewana? Yani lazima ufanye vizuri tena kwa maelekezo ya bosi wako anavyotaka. Sio mimi nikiamka nataka kudeki, bosi amekwambia usideki kwanza, subiri sio watoto waende shule. Umeelewa? Maana wanapita pita, wengine watateleza, watadondoka. Kuna bosi alikuja hapa, malalamiko ni hayo. Na ni dada tumempeleka, tunasema ni smart wa 300,000. Lakini alishindwa tu kufuata kitu kimoja cha bosi wake.
maelekezo tu,
Asubuhi hataki adeki kwa sababu watoto wake hawajaenda shule, watadondoka. Umeelewa? Yeye anataka adeki. Sasa inakuwa kama mashindano. Nyumba ile nyumba sio ya kwako. Pale umekwenda kwa bosi wako. Kujiongeza ni pamoja na kujitahidi sana kufata maelekezo ya mwajiri wako.
maelekezo
Yaani kitu cha kujiongeza ni kufuata anavyotaka bosi, sio unavyotaka wewe ndani ya nyumba yake. Sio ukasema tumeambiwa tujiongeze, kwa hiyo mimi hapa ndio nafanya hivi. Tumeambiwa mjiongeze, lakini kwa utaratibu wa nani? Wa bosi wako nyumbani kwake.
wa bosi.
Sawa jamani? Haya, sisi tunawatakia
Kila la heri kwenye majukumu yenu.
kila laheri mkienda kazini, mkafanye vizuri, mfanikiwe kwenye ndoto zenu.